Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 8 Oktoba. Wazo letu, unapofadhaika kazini, fanya kazi ya Bwana, usimsahau Bwana wa kazi. Ndugu msikilizaji, somo linalotuongoza katika tafakari hii ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 mstari wa 41. Marta, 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 unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo ataondolewa. Ndugu msikilizaji, kuna mtu aliyenitumia ujumbe kwenye simu wenye maneno haya: Mungu alipoumba samaki alizungumza na bahari. Mungu alipoumba miti alizungumza na udongo. Mungu alipomuumba mtu alizungumza na nafsi yake, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Ukimtoa samaki toka kwenye maji atakufa. Ukiutoa mti kutoka kwenye udongo utakufa. Ukimtoa mtu kwa Mungu unammaliza. Mwisho wa kunukuu. Padri alimuuliza Jim, unasali sala zako usiku wewe mvulana mdogo? Jim alijibu, ndiyo padri. Je, unasali na asubuhi pia? Jim alijibu, hapana padri, asubuhi siogopi. Ina maana mchana anamsahau Bwana wa kazi. Unapomwalika Yesu katika kazi zako kama Marta, usahau kuwa Yesu naye anakualika. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili aliliambia kundi la watawa, unatekwa sana na kazi kwenye shamba la mizabibu kiasi cha kutokuwa na muda na Bwana wa shamba la mizabibu. Mwisho wa kunukuu. Fanya kazi ya Bwana lakini usimsahau Bwana wa kazi. Zungumza na Mungu, hakuna pumzi inayopotea. Tembea na Mungu, hakuna nguvu inayopotea. Msubiri Mungu, hakuna muda unaopotea. Mtumaini Mungu, hautapotea kamwe. Bwana wetu hazuii ukarimu, lakini kujitaabisha na mambo mengi ndiyo kusema haraka na wasiwasi. Ukarimu mara zote unasifiwa unapotuweka katika mambo ya msingi. Marta hana muda wa kusikiliza neno la Mungu. Maria kama Maria wa Nazareti ni udongo mzuri ambapo mbegu inazaa matunda, lakini maisha ya kiroho ya Marta yanahitajika pia. Kusema kweli, kauli mbiu yetu iwe sala na kazi. Uwe Maria na Marta. Tafakari na kujioji. Ni jambo gani zuri la Marta? Ni jambo gani zuri la Maria? Ujumbe wa simu unakupa somo lipi? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu, tunaomba utusaidie tufanye kazi bila kusahau wewe Bwana wa kazi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari. Unapofadhaika kazini, fanya kazi ya Bwana, usimsahau Bwana wa kazi. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.